Habari,
Oh, ndugu, nakuomba, ndugu, nakuomba tafadhali, tafadhali nisaidie, nakuomba nisaidie.
habari, habari, habari. Eh, hii ni ya kufanya nini?
Hapana, alikuwa anataka kukata miti, lakini tafadhali ndugu, nisaidie tu tafadhali, nisaidie. Tulia tu, tulia, najua tulia.
Ndugu, wacha wacha nikae na hii, wacha nikae na hii, wacha nikae.
Daktari nisaidie. Miwa yetu ama mtu
Wacha tumwambie ukweli, hii shamba tunafunga haiuzwi,
Haiuzi na mimi nataka kuuza shamba kwenda mjini.
haiuzwi.
Unaenda town?
Nataka kwenda town, Nairobi.
Wapi?
ndugu yangu bwana.
Unataka uende Nairobi kukula raha.
Huyu ndugu yangu amenichokesha sana.
Eh.
Usiku silali, ananitumia majini.
Eh.
Ya, Biblia inatuambia kwamba tusihukumu wala tuachie mwenye kuhukumu.
Tumemwachia Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unajua injili sometimes washirika pia usipowadanganya kidogo, hata sadaka hawatoi.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa maana ni mwaminifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kutangaza nikisimama mahali hapa nikisema ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa maana ameandaa siku ya leo iwe jinsi ilivyo. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba watu wengi sana wako mahali hapa na wanako na mashida mbalimbali. Bwana asifiwe. Najua kila mmoja aka hapa na hitaji lake. Bwana asifiwe. Nataka niwatangazie ya kwamba shetani hana mamlaka, hana aibu katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Amen.
Tunataka tumshukuru Mungu kwa siku ya leo, tukisema ya kwamba sisi ni viumbe dhaifu ambayo Baba alitutegemea, tumtegemee yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Shamba sasa tumekuja huku eh?
Yes.
Nimekuja usaidizi kidogo. Wewe ni pastor, nimesikia wewe ni pastor. Na wewe ni pastor na nashukuru sana. Mungu anakupenda.
Mungu ananipenda kwa maana ananipigania usiku na mchana na amenilinda kutoka utotoni mwangu nifike jinsi nilivyo.
Ehe.
Yes.
Na unataka daktari akusaidie.
Mimi nimejaribu kwa Mwenyezi Mungu kwa maana mimi namtumania, lakini imefika wakati
Usiseme hivyo. Mungu anakupenda, usiachilie Mungu ndugu yangu.
Mungu ananipenda kwa maana niwe
Kwa hivyo kwa Mungu umeshindikana.
mimi nimejaribu miaka mingi sana, na mimi ni pastor.
Na wewe ni pastor. Unahubiringi kwa church.
Nahubiri katika huduma ya Jerican Church hapo na Mulungu.
Jerican.
Yes.
Ehe. Na ukiona washirika, we ni pastor mkuu ama yule pastor mdogo?
Mimi ni overseer. Yaani tuna overseer. Tunatengeneza mioyo ya binadamu tuwaweke katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Na uone washirika wakiona umeenda kwa mganga, yaani daktari, si mganga, ni daktari. Hawezi kunini?
Unajua Mungu pia hapana.
Kutoroka. Watashindwa kukuamini.
Mungu pia anatumia daktari kutibu wagonjwa.
Na Mungu anasema anasaidia mwenye anajisaidia.
Yes.
So umeamua kujisaidia kwanza ndio Mungu akusaidie.
Mimi nimeamua kwenda kwa daktari kwa maana pia Mungu ndo amefanya hao daktari wawe katika dunia, na pia anawatumia wawe watu kitu wasaidia.
Na hii bike ni yako. Hii pikipiki.
Hii pikipiki yangu ni hii, ni pikipiki ni yangu na nimekaa nayo zaidi ya miaka 3.
Aha.
Habari ya ndugu yangu.
KMFF.
KMFF. Mzuri, mzuri daktari.
Huu ni pastor, so maana venye anahubiri. Na wewe unapendanga kanisa?
Nahubiri mzuri. Mimi naingia kanisa Jumapili kama wewe tu, lakini mimi si mhubiri. Sasa mimi upande yangu ni daktari, na nimekuja hapa kwa shughuli moja mbili hivi.
Shamba ndio hii.
Yes, hii ndo shamba yangu, shamba yetu tulipewa na ndugu yangu, na tulizaliwa vijana wawili ambapo tunapatana na huyu kijana, huyu ndugu yangu mwenye ananifuata amenichokesha. Usiku anataka kuuza shamba, mchana anakuja na watu wa kununua shamba. Ini hali mimi sijakataa uuze, lakini watoto wenye alizaa ni wengi sana. Imagine ako na watoto 8 vijana na ako na watoto wasichana 3. Sasa mimi nashindwa, huyu kijana mbona anataka kuuza shamba? Kwa maana mimi nimechoka na hiyo itakuwa mzigo kwangu. Kwa maana hii miwa tuliletewa mbegu na Mumias Sugar Company, na tukasema ya kwamba mambo ya kugawana hii shamba Tuachane nayo, tupande pamoja ili tu gharama yote iko hapo chini.
Nani amepanda miwa ni yenu wawili ama ni wewe peke yako? Mumias Sugar siko hapa chini. Mumias Sugar Company.
Yes.
Tuko Mumias
Ni kitu kama from here to Mumias 15 minutes on motorbike.
15 minutes.
Yeah.
Ndugu yangu, unapitia mambo mengi sana.
Yes. Nisaidie daktari, naomba tu nisaidie.
Shikia.
Sasa huyu brada yako akinipata hapa, kutakuwa na usalama?
Mimi hata kama ni usalama, mimi nitakushughulikia, hata niite watu, niite polisi, unisaidie tafadhali, tafadhali nakuomba unisaidie. Mimi nimejaribu, watu wamenikula pesa, watu wamefanya nini, nimeshindwa tafadhali.
Unasema unataka niifunge asifanye hivi ause.
Hata akikuja kuna watu waone kama ni mto, naomba tu hivyo.
Na wewe ni mchungaji na naona uko na visirani mingi sana. Kuna mtu ulikata hapa jana? Hii shamba naona iko na visirani.
Daktari, ni ukweli, kuna watu walikuja hapa, then kuna mmoja nilimkata tafadhali, nilimkata hata masikio.
Uko na kesi.
Niko na kesi, hata naomba pia hiyo unisaidie.
Uko na kesi ndugu yangu. Saa hii umeshtakiwa, utaletewa barua any time.
Daktari nisamehe, nisaidie tu, nisaidie.
Utaletewa barua na ni visirani tu visirani. So upande ya kesi hiyo ndakusaidia, upande ya shamba ndakusaidia, na upande ya ndugu yako naye.
Asante.
Na unajua hiyo pesa, unajua hata ukimruhusu ause, my friend, hiyo pesa haiendi mahali.
Nisaidie daktari, mimi ndo nitakuwa na mzigo. Kwa maana watoto watakuwa tu chini yangu na gharama yake itakuwa chini yangu tafadhali daktari.
Ama ni huyu? Habari?
Oh, ndugu, nakuomba, ndugu nakuomba tafadhali.
Habari, habari, habari.
Tafadhali nisaidie.
Hii ni ya kufanya nini?
Nakuomba nisaidie. Hapana, alikuwa anataka kukata miti lakini tafadhali ndugu, nisaidie tu tafadhali, nisaidie. Tulia tu, tulia.
Ndugu.
Najua tulia.
Wacha nikae na hii. Wacha nikae na hii.
Daktari nisaidie.
Wacha nikae na hii.
Usichukue hii ndugu yangu. Acha kupigana.
Wacha tukae na hii.
Unajua nimemwona amekimbia na huku nikadhani anakuja kwa hii boda.
Hey, kwambia hii shamba ni visirani tupu.
Ndugu,
Wewe ni wa nini hapa?
Hii shamba ni visirani my friend.
huyu hawa ni
My friend, habari yako?
Umekuja kufanya nini?
Habari yako.
Umekuja kufanya nini?
Tumekuja
Huyu ni ndugu yako eh?
huyu ni ndugu yangu ananifuata kwa mgongo, kwa
kusuluhisha, tunasuluhisha tu maneno hapa
Hii shamba ni
mgongo.
kidogo.
yenu?
Hii shamba ni yetu.
Nimekuja kukusaidia uuze shamba.
Umekuja kusaidia mtu mwenye hajakuita.
Tafadhali ndugu yangu,
Ni kuelewana ndugu yangu.
nimekuomba tu ndugu yangu tafadhali.
Tuelewane, tuone venye amani ipatikane kwa hii shamba yetu.
Huyu ni daktari na ni mgeni wangu, nimekuja na yeye, tafadhali nisaidie.
Afanye nini?
Tukuja tusaidie. Unajua hata ng'ombe huwa zinakula kula hapa. Sasa tunataka tu hizo ng'ombe zikikuja, tunaweza tu hata hizo ng'ombe sione miwa yetu ama mtu
Wacha tumwambie ukweli, hii shamba tunafunga haiuzwi.
Haihusu na mimi nataka kuuza shamba kwenda mjini.
Haiuzwi.
Unaenda town?
Nataka kwenda town, Nairobi.
Wapi?
ndugu yangu bwana.
Unataka uende Nairobi kukula raha.
Huyu ndugu yangu amenichokesha sana. Usiku silali, ananitumia majini.
Hey.
Yeye ni pastor sijui ni kanisa gani na ako na majini yananisumbua, ndio maana nimeuza niuze nione niende nikae town.
Na kuna majini. Allah. Pastor kuna majini.
Mimi sina majini, mimi nahubiri tu injili ya Yesu Kristo.
Mhubirie kama unahubiri injili.
Biblia inasema ya kwamba tumwamini Mungu kwa maana ni mwaminifu kwa kila wakati.
Hiyo majini uliiona?
Unajua hata maandiko yanasema waganga mapastor watakuja wengi kuharibu. Yeye unaweza muona hivi, lakini mimi ni ndugu yangu
Mimi siharibu, mimi siharibu, mimi nahubiri tu injili ya Yesu Kristo.
namjua, ninateseka sana, ananisumbua kila usiku.
Anasema uko na majini, atuonyeshe mahali iko.
Ananisumbua kila siku na ananitesa sana. Nimeamua kuiuza shamba yangu nione niende nikae sasa town na familia yangu.
Town hawauzi shamba.
Nauza huku kuenda kununua town, hata kama ni nyumba nikae.
Utakula nini huko town?
Sasa nitakuwa na pesa nitajipanga nini, nitafungua business.
Sasa wewe unaweza fanya business gani vile uko hivi?
Business yoyote.
Juzi umepewa pata pesa ya miwa, sasa hii umeenda ukahamia huko Teso, huko ndio umeendanga kukula na wanawake. Si uliniachia watoto wako wakakula hapa kwa nyumba yangu. Sasa hii tena unaniambia eti unataka kuenda kufungua biashara.
Kukula
Ndugu yangu nakwambia achana nayo. Achana nayo na kuomba tu.
shamba nitauza.
Pana.
Shamba nitauza.
Hii pesa sema tu kweli ndugu yangu, uende kununua shamba. So unafanya kwa hii kampuni ya security inaitwa aje?
Si ndio sasa nikiwa na pesa
Gatia.
Guardian Finance.
Gatia Fanza.
Guardian Finance, uko na kesi huko unataka kwenda kulipa.
Ulifanya nini kule kwake wapi?
Kuna kesi iko Ndio nakwambia hii familia iko na visirani.
Na si ungesonga tu jua jua ina daktari ungewasongesha kando jua jua.
So useme sema ukweli nikusaidie. Unaweza solve hiyo kesi bila hata kuuza shamba.
Tena ako na kesi.
Ako na kesi, ndio maana
Oh my Lord.
Nishike hivi.
alitoroka hiyo kazi, anatafutwa. Nataka kwenda kulipa, ungeniambia nikusaidie hiyo kesi mimi nijue vile nitakusaidia.
Daktari, daktari, kumbe hapo umenisaidia.
Si lazima auze shamba aende afa alipe hiyo deni. Kuna deni huko, my friend, uliiba huko kazini.
Tena aliiba.
Aliiba kazini.
Mimi nimechoka ndugu yangu, nimechoka. Daktari nisaidie tafadhali.
Nini ilifanyika huko? Sema tu ukweli nikusaidie sahi. Nini ilifanyika kazini ndio unatakana ulipe pesa huko?
Waliiba kazi sasa ikawa sasa waliiba kwa kazi ikawa sasa ati mimi nimekuwa ndani, ikasema ikasemekana tulipe.
Unataka uende uuze shamba uende ulipe.
Ndio maana nataka niuze shamba nilipe huko, nishughulike huko ili nikaendelee na kazi.
Daktari, shika hii shoka yako.
Watu wanafanya kazi wanunue shamba ama hii sasa.
Weka tu kwa shingo vizuri ama utaki. Watashikilia, wakishika watapigana.
We, wacha nishike. Ah, nikiwa naye hivi hakuna kitu itafanyika. So huyu brother yangu huyu, by the way, uko na bidii. Na huwezi uza shamba ati uende ulipe kesi. Unaenda kufaidisha kampuni na we mwenyewe uishi wapi? Anasema anaenda kununua town, aende kununua town.
Kwa hivyo ni kesi anakonayo.
Ako na kesi anataka aende alipe, aendeleshe kazi ya soja ya kulala nje. Ya rungu unaenda kuuza shamba, unaenda kuongana, ni kama kuongana kwa sababu
Kwenye hiyo kazi imenitoa, naona nikitoa hii shamba ninaweza enda nilipe, niendelee na kazi na nione nikuwe na maisha mazuri.
Ndugu yangu hapana. Wewe umefanya kazi miaka mingi.
Huyu ndugu amenisumbua sana.
Kitu yenye umetoka nayo Nairobi ni kuniletea hapa watoto ndio umekuja nao ndugu yangu.
Watoto ndio wenye umeona, lakini pia mimi niko na kitu yenye naona mimi mwenyewe. Watoto wewe unaona watoto, nimezaa watoto, lakini mimi nina vitu zenye naona zenye siwezi kuambia kama ndugu.
Daktari, mimi nimetaka hivi.
Pesa ya kukunywa ndio hana, utampea 100 aende akunywe atatulia.
Oh, sawa. Sawa, asante daktari.
Mpe mia enda akunywe.
Utatafutia kitu aende akunywe, tumalize hii maneno vizuri.
Sasa
Kesi nitakusaidia au utasumbuliwa.
Pe kamia enda akunywe. Akunywe.
ndugu yangu, enda ukunywe.
Enda kwa chang'aa, lakini nitakusaidia tena hiyo chang'aa utawacha.
Asante.
Kwa hivyo ni chang'aa inamsumbua.
Aenda akunywe kidogo atulie. Kabla sijatoka hapo utakuja unione.
Sawa.
Kwa hivyo sasa anaweza enda kukunywa.
Nitakusaidia, aenda akunywe tu. Kunywa kidogo urudi.
Sawa.
Na shoka yake.
Hiyo ni dawa. By the way, chang'aa sometimes pia ni dawa. Hata mimi huwa nakunywa kidogo
Naenda na shoka inanisaidia.
Yeah.
ya.
Naenda na shoka.
Shoka utaipata tu. Sitoki hapa saa hii. Kuna kazi nataka kufanya kwa hii shamba hii.
Asante.
Nitatoka hapa baadaye. So utarudi?
Asante.
Utarudi, tutasuluhisha hiyo maneno. Enda kunywa kidogo alafu urudi.
Sawa.
Kwa hivyo mambo na kuuza shamba achane kabisa.
Shamba haiuzwi.
Hauzi shamba.
Nitakusaidia. Kesi kazi utarudi. Kama ni soja anataka, unaenda kufanya hiyo kazi bila kulipa kitu yoyote.
Daktari utakuwa umenisaidia sana.
Hiyo nimekusaidia.
Na shamba yao iendelee kukua.
Shamba hii itawasaidia. Ni shamba ya familia. Ukiuza hii shamba my friend, huwezi survive. Unajua shamba ya ukoo.
Hii inakuanga na laana, mimi najua.
Lakini ndugu yangu wewe pia si mchache.
Hakuna majini.
Hana majini lakini hana, lakini
Eh? Sema.
Kujipanga tu.
ni mtu anatembea.
Unajipanga.
Najipanga, unajua hawa wananisumbuanga sana.
Mchana ako kanisani, usiku ako huku na huku. Hana majini lakini unatembea sana. Hata kuna wakati ulikuwa umejipanga tununue, ulikuwa unataka kwenda kununua wapi?
Hebu nishike hivi.
Nilikuwa nimeenda kununua huko kwa nini huko. Huko chini nilikuwa nimejipanga, sasa unafanya tu hivyo hivyo.
Ai. Sasa kanisani, uko kanisani utaenda kununua hiyo vitu.
Sasa unajua hapo lazima uonyeshe, ufiche uchi wako, umeelewa? Sasa unatembea huko kidogo, mtu akifikiria tu uko hivi na yeye unajipanga.
Hii pikipiki naambiwa ni yako.
Hiyo pikipiki ni yangu.
Hii.
Hiyo pikipiki ni yangu.
Yeah, sasa unaweza iuza pesa ngapi?
Sahi mimi sahi natakia kama mtu ameniibia sana ama nikiuza bei ya kutupa ni 65.
Nikupee 50 saa hii.
Siwezi nika 50 hapana, watu wamekuja hata 57 nimewanyima.
Saidie vijana huko nje wafanyie boda.
Sasa unajua hii haifanyangi boda boda. Hii inaenda kuombea tu, naombea mtu nayo na nakuja hapo narudi nyumbani nayo inakaa hapo.
Na usiku unaenda mambo ingine.
Hii ni ya maombi tena, waumini in fact ndo walinichangia.
Wakanunua.
Walininunulia.
Noma sana.
Sasa ndugu yangu, si vizuri ile shughuli unafanya ufuate shughuli moja. Mara uko kanisani, mara uko kwa waganga my friend. By the way, mimi si mganga, Mimi ni daktari.
Na unaendanga church.
Mimi hata kwa waganga mimi siendi. Najua shida waganga atakusaidia kitu na ndiye atakuongezea shida. Uendelee, unajua ni kama ng'ombe ya kukamua. Mganga ukienda kwake amepata ng'ombe ya kukamua. Kila siku anakusukumia shida ndio uendelee kuleta. Ile sadaka unapewa huko unakimbiza huko. Utatembea, utauza mpaka
Boxer.
Yes.
na hana hasara.
Utauza mpaka hizi viatu umevaa.
Hii ya boma, kukaa kwa boma hii.
Eh? Huoni kuna hatari hapo?
Usijaribu kuuza hata pikipiki, hata bike usiuze kabisa.
Ah, pikipiki naye siwezi nikauza.
Lakini shamba ndakusaidia hii naenda kufunga saa hii. Hatauza na kazi ataenda na mambo itakuwa mazuri. Nataka hii miwa inunue.
Asante.
Umepangia nini hii miwa iki?
Hii kuna watoto wake wawili walikuwa wanataka waingie university na kuna mmoja ako form 4. Nilikuwa nafikiria niwalipie, alafu ingine nimwekee kwa account. Akiwa na shida yoyote anaweza tumia, anaweza toa ni lock kwa account ya watoto, wanaweza kwa
Yeah, ni pombe ndiye anafanya, lakini ndamsaidia, kuna dawa ndakuachia.
sasa.
Hiyo pombe nataka awachane nayo. Hiyo ndiye anamsukuma sana, anafanya vitu zenye asieleweki.
Asante daktari.
Unaweza uza shamba hapo uende uongane kazi ya usoja, kazi ya rungu.
Na unajua huyu jamaa
Mtu hata anaweza ananunuanga kazi ya maana, unaenda kununua kazi ya rungu kweli?
Ya baridi usiku.
je, hata jana hapa kulikuwa na vita hapa jana, ndo nikate mtu, ilikuwa mbaya sana.
Unauza shamba ima.
Lakini pastor unakata mtu.
Sasa hapo ni ya kimwili. Sasa upasta nilikuwa nimeshaeka kando, kwa maana sasa ile ya kiroho nilikuwa nimeshaeka kando, sasa hiyo ni ya mwili.
Ni ya kiroho. Na
Juu unaona ya mwili sasa ilikuwa imesha ya mwili, sasa imeingizwa ya mwili.
Ati kanisa yake inaitwa nani?
Jerican Church.
Angelican.
Jerican Church.
Oh.
Jerican.
Koyonzo Jerican.
Wanaita Jerican Church from iko na Mulungu.
Ama ndio ya Jehova Wanyonyi.
Ulisema wewe ndio?
Mimi ndo overseer, yani huyu overseer.
Ofasia ndio nini?
Overseer ni ule mtu wa
Wewe kwa si chini kwa maji, ofasi.
yani tunawaona ndani, tuwaweke katika neno la Mungu ikuwe juu sana, wanaenda kuona Mungu direct.
Hiyo ndio overseer.
Kama huyu unamuona ako
Huyu sasa nikimwangalia vizuri, kazi yenye ametumwa na Mwenyezi Mungu anaifanya.
huyu.
Ila katika roho ya Mungu inaniambia ako sawa. Ni venye tu anahitaji kubadilika tu kidogo kidogo, alafu anafanya kazi ya Mungu vizuri. Upande wake.
Na wewe ukiangalia huyu ni pastor wa ukweli, ukimwangalia.
Unajua hapa amesema ako na roho mbili, ako na ya kimwili na ya kiroho. Sasa huwezi jua saa yako na gani. Anaweza tumia ya kimwili tutoka hapa bila ulikuja hivyo usikiwa unatokea njia ingine. So siwezi kumchambua saa hii. Nataka kwanza kazi.
Hiyo unaachana nayo.
Acha tuachane na hiyo kwanza. Mambo ingine huwezi ongea. Hiyo nakanya. Unasikia ndugu yake amesema nini? Eh? Nakumbuka lakini
Amesema kuna majini. Umejipanga.
Najua neno la Mungu lazima ukifanya na haki na ukweli, lazima watu waanze kushangaa huyu anatoa wapi power, unaona?
Kumbe ni za Mungu.
Ni Mungu tu anatenda miujiza. Tunasema tu neno moja na Mungu anatenda ya ishara yake. Tunaiona. So wakati watu wenye wajui Mungu wanapoona vitu ambapo si za kawaida zinafanyika, lazima waseme ya kwamba una majini. Ila ni Mungu tu peke yake ndio anafanya kazi.
ya ana majini, ana ni moto yani, unajua matatizo inaweza kukusukuma ufanye kitu hakuna.
Hana.
Ni ile kutembea kutafuta usaidizi ndiye ametembea sana, lakini ni mtu ako na bidii, mtu anaweza enda mbali, anaweza peleka kanisa mbali kabisa.
Yes.
Ako sawa.
Kwa hivyo umesema kuna vitu unashughulikia hapa.
Kuna hii shamba nimeshaifunga tayari. Nimeanza nayo kabla huyo ndugu yake akuje, lakini bado niko hapo mpaka jioni. Nataka kuifanyia kazi.
Si mimi naweza kuacha.
Mimi hata sitaki kamera mimi. We umeshanifikisha hapa, ndadili na mambo ingine ni ya watu wawili sasa. Nataka huyo ndugu yake aende atulize roho, kuja tusungumuze tukiwa watatu. Fanya mambo mawili matatu hapa. Na hii miwa ni mingi. Hii miwa huwezi sema ati school fees pekee. Hii miwa ni karibu eka ngapi?
Hii shamba yote pale penye nilijenga hapo ni ka point, but sasa ilibakia 1.5 acre. Yes.
Sema ni eka 4.
Ni eka 4.
Hapa ni ngapi? Hapa
Hapa ni eka 4, alafu kuna quarter pale yenye nilijenga, nilichukua sehemu ya quarter, hapa nilibakia eka 4.
Eka 4 sasa inamaanisha kuna kila mtu ako na eka 2 hapa.
Kila mtu ako na eka mbili mbili.
Na unajua miwa eka 2 ukiuza ni pesa mingi sana.
Na nime pesa mingi.
Hiyo inaweza nunua hata gari ndani, si mchezo.
Mwenye kwanza in fact upande wake alikuwa amegotesha huyu ndugu yangu mwingine. Lakini sasa ule mtu hata alinunua lori.
Ndio hiyo sasa.
Sasa mimi nikaona
Miwa ekari 2 si mchezo.
Pia mimi nikaona sasa heri tuchange na tufanyie pamoja pia sisi tunaweza kutupeleka mahali.
Mimi nashukuru sana kwa kazi nzuri ya kuwahubiria watu injili ya uongo.
Asante. Sasa unajua wakati wewe unaangalia na macho yako ya kimwili,
Ama kusema ukweli, ama kusema ukweli na kuuma.
ya mawazo ya binadamu ya kimwili ndio inawezaongea. Kwa maana pia Biblia inatuambia kwamba tusihukumu wala tuachie mwenye kuhukumu.
Tumemwachia Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unajua injili sometimes washirika pia usipowadanganya kidogo, hata sadaka hawatoi. Lazima waambie kuna mtu amebarikiwa hapa na hakuna. Ama ni uko. My friend, hivyo ndio mnafanya.
Ai.
Betri imeisha. Betri imeisha.
Asante.
Acha niende nikutengenezee hii shamba kabla hii nini. Najua mkiwa wawili watatu hapa.